You all know about the four famous beauties in the Chinese history, right? Four women who were unanimously considered the most beautiful of all through the ages.
Hilda, naomba maji.
Those were Wang Zhaojun, Yang Guifei, Xi Shi, and Liao Chai.
Mama, nisaidie kile kitabu pale kwenye meza.
I told you about some of them in the previous editions, and today I'm going to tell you the story, the hot story.
We Mama Amina, hebu niletee maji hapa. Kwa wale wote ambao wanaelewa kabisa, wanajua kabisa hizo ndo tabia za kina baba kwenye familia zetu nyumbani. Na mambo haya unaweza ukayapata sehemu moja tu katika kile kipindi ukipendacho ambacho kila Jumatano wakati kama saa 1:30 basi unashika remote yako na kuweka chaneli yako ambayo ni Star Times Swahili Channel uweze kukiona kipindi cha Mezani Leo. Na swali ambalo nimekuandalia leo, unadhani kwamba baba ana kipaumbele zaidi kuliko mtoto kwenye familia? Na katika kuhakikisha kwamba haya mambo yote nimekuwekea usawa kabisa, kwa sababu mwenye jukumu hapo ni mama, na ndio maana niko na wadada wawili ndani ya mjengo leo. Kwanza kabisa niko na dada Rukia.
Ruhasu, mke mwema kabisa, shujaa wa familia yake.
Naam.
Bwana, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Pia niko na dada Happiness.
Nyama yao, mama mwenye nguvu, tabasamu lake ni tamu sana.
Dada Happiness, karibu sana bwana. Kwanza wote mmependeza.
Asante sana. Asante.
Asante.
Sasa kama mlivyoweza kusikia swali langu kwamba bwana, unadhani kwamba baba ana kipaumbele zaidi kuliko mtoto kwenye familia? Sasa mimi nataka kukuuliza dada Rukia, wewe unadhani baba ana kipaumbele kuliko mtoto?
Naam. Ndio, nakubali baba ana kipaumbele zaidi kuliko mtoto.
Baba ana kipaumbele zaidi.
Sawa sawa.
Sasa mpenzi mtazamaji, ili usije ukasahau kwamba huyu alikubali, asije akakataa baadaye. Bwana, hili bango nakukabidhi na hili bango ninaliweka hapa.
Asante.
Dada Happiness, unadhani kwamba baba ana kipaumbele zaidi kuliko mtoto kwenye familia?
Hapana.
Hapana. Sasa mpenzi mtazamaji, mimi nataka nianze na Rukia. Kwa nini anasema kwamba baba ndio mtu mwenye kipaumbele zaidi kwenye familia? Hebu niambie kwa nini?
Kiupande wangu nasema baba ndiye mwenye kipaumbele kwa sababu alianza na ile hatua ya mwanzo ya kuanzisha familia. Tulioana tukawa wanandoa. Ni mume wangu. Kwa hiyo yeye ndiye kipaumbele changu cha kwanza kabisa. Yeye ndiye nitakayekuwa namfikiria zaidi, na najaribu kujua nini anahitaji, nafikiria vipi niweze kumkidhi ili familia yangu iweze idumu, ikuwe vizuri, iwe na mapenzi ya dhati.
Idumu.
Ni vitu vya namna hivyo ambavyo kwa mtoto haviwezi kufanana na vya baba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mahitaji ya baba na ya mtoto kwenye familia hayafanani.
Kabisa hayafanani.
Na hata tukija kwenye kipaumbele kwamba baba lazima awe na kipaumbele zaidi kwa sababu ana mahitaji mengi sana kutoka kwako kuliko watoto wako.
Kabisa, hasa hasa yale mahitaji ya kibinafsi, mahitaji ya kinafsi. Hayo lazima
Mahitaji ya kinafsi. Mahitaji ya kinafsi kama yapi? Hebu tuambie bwana.
hapa nakusudia zaidi ni unyumba, kwa maana mume wangu ndiye ambaye atakuwa ananikidhi mimi kinafsi. Na nahitaji lile jambo mahususi ambalo limetukutanisha hadi tukaoana. Yaani nakusudia kwa nini nimepigiwa vigelegele nyumbani? Ni kwa sababu nakwenda kwa mume. Awali ya ile familia kuanzishwa ilikuwa ni mimi na yule bwana.
Na wewe na sasa mmepata watoto.
Kwa hiyo sasa baadaye kwenye yale maisha yetu ya ndoa ndio kuna kuja watoto kama Mungu atatujalia. Na ndio maana yeye akawa kipaumbele changu kwa sababu mawazo yangu yote yalikuwa kwake. Kwa hiyo kama ni mafanikio tumeyapata kupitia yeye.
Kwa hiyo hata watoto wanapokuja baadaye, wewe mawazo yako hayabadiliki kabisa kwamba sawa nimepata watoto, lakini
Kipaumbele changu ni mume.
hebu niambie wewe kwa nini unaweza kubadilisha kipaumbele chako?
Mimi ninaweza kwa sababu kama alivyosema Rukia, mwanzo tumekutana wawili, mimi na mwanamume, tumeoana. Tukiwa wawili atakuwa kipaumbele kwa sababu tuko sisi wawili tu. Lakini atakapoingia mtu wa tatu kwenye familia ambaye ni mtoto, kipaumbele kitabadilika.
Ha? Ambaye mtoto.
Ndio maana hata tunavyofundwa kwenye vile sijui kitchen party, unaambiwa mumeo ni mtoto wako wa kwanza.
Ako mumeo ni mtoto wako wa kwanza.
Ndio maana tukiwa wawili nitampa yeye kipaumbele. Akiongezeka mtoto wa pili ambaye ni mdogo, siwezi kumpa kipaumbele mkubwa wakati kuna mdogo ana uhitaji zaidi. Yule mkubwa tayari amekuwa, anaweza kujisimamia, anajielewa.
Anaweza kujisimamia mwenyewe.
Huyu mdogo hajui chochote, bado anatakiwa kuelekezwa kila kitu ili naye aweze kujisimamia. Nikisema kwa hivyo namaanisha nini? Kwa sababu baba alishakuwa mtoto, alishalelewa na wazazi wake. Ni wakati wangu na mimi wa kumlea yule mtoto wangu ili na yeye siku aje awe baba kwake.
Sasa nikimwacha yule mtoto nisimpe kipaumbele, nikakazana na huyu ambaye alishalelewa na wazazi wake, huyu wa kwangu ninampoteza.
Ukaendelea kumwangalia baba. Basi bwana dada Rukia anakuambia kwamba asipo mwangalia mtoto zaidi akamwangalia baba, kwa sababu baba tayari yale vile vipaumbele kashazoea. Umeshaelewa, kwa sababu umempa hata kabla hajazaa watoto, lakini watoto wamekuja kweli kipaumbele kiendelee kwa baba.
Kwanza mwanamume hazoei, yani kwenye upande wa mapenzi na ule upendo wa dhati kutoka kwa mkewe hazoei. Kila siku anaona yani ni mtu ambaye anataka apate vitu vipya manake. Ehe, hazoei jambo. Siku ukiacha basi na yeye amekuacha. Kwa hiyo kama mimi kama ni mke namthamini sana mume wangu, nampenda na namuingainga ili isifike siku nikamkosa. Mimi watoto ni wangu wale, nimewazaa.
Hata ufanyaje hawaendi kokote.
Hawezi kuwa na mama mwingine. Lakini shughuli iko kwa mume. Mume nabaki kuwa na mume yeye tu. Siwezi kuolewa na mume wawili. Lakini watoto Mungu atanipa wengi tu mashallah. Right? Kwa hiyo ndio maana ikawa kipaumbele changu ni yeye. Namwaza yeye, namfikiria yeye, mume wangu atakula nini? Leo nimfanyie kipi kimpumbaze? Unajua?
Kwamba mapenzi ni sanaa.
Kwangu mimi mume ndiye kipaumbele zaidi. Kwa maana siku akidondosha chozi naumia. Kwa nini mume wangu alie?
Lakini kwa mtoto akidondosha chozi uumii?
Akinikera na hata kofi nampiga.
Ila mume akikukera, Akikukera unamnyenyekea.
Mume namnyenyekea. Mume wangu nisamehe kosa lake yeye kabisa, ndio kipaumbele changu.
Rukia.
Na nikisema niache iwe namhudumia tu kwa chakula alafu basi sawa na mtoto, itafika siku atatafuta sehemu atasema mimi nimechoka, anatoka sasa anaenda kutafuta sehemu ambayo atastarehe, atapata ule utulivu, atapata kile kipaumbele ambacho anakitaka, anakihitaji kutoka ndani ya familia yake.
Oh.
Kwa hapo umenipa kitu kipya kabisa. Hilo liko sahihi kwako?
Mimi nadhani kuna kitu kidogo tunaweza kawa tunatofautiana uelewa au kuelewa. Naposema kipaumbele, majukumu yangu kama mke yanabaki pale pale, ila kipaumbele, yani unaposema kipaumbele mfano wake ni kwamba sasa hivi kuna mume na mtoto wameanguka pale, unaanza kumuokota nani? Mimi binafsi ninaongelea kwamba kipaumbele changu ni mtoto, kwa sababu baba anahitaji mapenzi yale alivyosema ya kihisia zaidi, yani ana uhitaji wa kihisia zaidi. Lakini mtoto ana mahitaji, ana uhitaji wa kihisia, ana mahitaji ya upendo. Kwa hiyo unaelewa, kwa mtoto yani sijui nisemeje, sawa, simpi kipaumbele kwamba all the time mimi kipaumbele changu chote ni kwa baba, na focus na baba zaidi kuliko watoto. Wale watoto, dunia ya leo imeharibika sana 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 sana. Watoto watafundishwa sana na ulimwengu kuliko mimi, kwa sababu sitakuwa na muda wa kumjua mtoto wangu kwa sababu nimefocus sana kwa baba.
Lakini sasa hivi katika jamii zetu wamama wengi sana ndo watu ambao wanachakalika sana na maisha. Unakuta katika wiki baba na mama wote hawako nyumbani, wako kwenye kazini. Wakitoka huko wanarudi saa 3 saa 4 usiku, mtoto tayari ameshaenda kulala. Alafu Jumamosi labda na Jumapili ndo siku pekee ambazo unaweza kukaa nyumbani pamoja na familia yako. Jumamosi na Jumapili ni siku chache sana ambazo wewe kuweza kubalance vile vipaumbele kati kwa baba na kwa mtoto. Kwa hiyo sasa unakuta ukimpa kipaumbele baba, baba akinyimwa kipaumbele akapewa mtoto zaidi, ndo nafasi ya baba sasa kwenda kutafuta tulizo nje kama alivyosema pale mtoto, kwa sababu mtoto hana pa kwenda, mtoto atabaki tu. Umpe kipaumbele usipompa yeye atabaki tu, yeye anachohitaji mahitaji yake ya muhimu. Lakini baba lazima umzongezonge kidogo ili mradi atulie, asiende kutafuta tulizo nje. Wewe uone kwamba hiyo ndio inatakiwa iwe hivyo au?
Sawa. Ngoja nikwambie kitu ambacho mimi nakielewa kwa uelewa wangu ni kwamba kama ulivyosema mtoto yupo tu na atakuwepo milele, haijalishi ameharibika au hajaharibika, yupo tu. Lakini baba anaweza asiharibike akaendelea na maisha mengine. Mfano ni kwamba
Kupotoka ndo kule kwenda kutafuta tulizo ndo kuharibika kwenyewe.
Mfano ni kwamba huo uliosema kwamba baba na mama wote mnachakarika, mko busy, mna muda mchache wa kurudi nyumbani. Halafu ule ule muda bado nataka nimpe kipaumbele baba, nisiwape kipaumbele watoto ambao wiki nzima sijaona madaftari yao, wiki nzima sijajua wanashinda na house girl kutwa, tunakutana nao usiku, sijajua huwakagui watoto. Ndio maana siku hizi unakuta watoto wanaharibiwa, wanabakwa. Mzazi unakuja kujua mtoto alishaharibika too late. Lakini kama unampa mtoto kipaumbele utajua mapema. Lakini kama umpe mtoto kipaumbele, nimefocus na baba ambaye alishapewa kipaumbele na wazazi wake, akalelewa akawa mwanaume bora mpaka yeye ukampenda akakuoa.
Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele ambacho alipewa kutoka kwa mamake, ndio huyo amekuja sasa amepewa mapenzi.
Kwa sababu wazazi wake wasingempa kipaumbele kumlea vizuri na kumpa maadili yote, wakamwacha acha tu, asingekuwa vile ambavyo alivyokuwa ukampenda.
Kwa sababu wako wengi ambao wameharibika pamoja na kwamba wamepewa malezi, ni tabia ya mtoto mwenyewe na utukutu wake, lakini wapo wengine ambao wameharibika kwa sababu hawakupata ule ukaribu na wazazi. Kwa sababu unakuta mtoto nyumbani anafanyiwa vitendo vya kijinga labda na mahouse boy na nini. Mama hauko naye karibu, huna muda naye hata robo. Mtoto hana hata nafasi ya kukwambia kuna ABCD kimenitokea. Nikienda shule nikipita njia fulani kuna hiki na hiki na hiki.
Rukia, mtoto ni wa kwako.
Ndio.
Lakini baba anaweza kwenda kuanzisha maisha mengine. Kama aliweza kuanzisha na wewe, anaweza kwenda mbele akaanzisha maisha mengine.
Sawa sawa.
Wewe unadhani bado sababu hiyo inaweza kukufanya bado ukaendelea kumpa kipaumbele baba?
Ndio, kwa sababu kama nilivyosema, yule ni mume wangu ambaye tumeoana. Kwa vyovyote ndio kipaumbele changu kitakachonifanya mimi niwe ninachofanya namfikiria yeye, kutokana na kwamba yale mapenzi yangu yote yameanzia kwake. Namfikiria yeye hata kama ataamua leo kuanzisha familia mpya, yani labda kuoa mke mwingine, lakini bado na nafasi yangu na jukumu langu la kumtumikia yeye kama mume wangu. Umeona? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niache kumpa kipaumbele eti kwa sababu ameanzisha maisha yake. Mimi mwenyewe sitakuwa nafurahia kwa sababu raha ya maisha yangu ni kuwa na yeye.
Kwani wewe Rukia bwana, hebu acha habari zako. Wewe umekaa sebleni pale chini unachambua chambua maharage na nini nini na nini nini.
Naam.
Sawa? Mtoto kakuita chumbani kule. Mama, mama, nataka daftari. Alafu baba amekaa kwenye kocha. Bana we nani Mama Sabri, hebu niletee maji ya kunywa. Wewe utarespond kwa nani kwanza?
Kwa mume wangu kwanza.
Alafu tena kwa mtoto.
Angalia ile hitaji hata la mume, ametaka maji ya kunywa. Kwa kwanza nimtulize kiu yake mume wangu, mtoto daftari nitampelekea. Haichukui mwaka mzima kupeleka daftari au kupeleka maji ya kunywa. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati niko na mume wangu nitamsikiliza yeye kwanza, halafu ndipo nitaenda na mtoto kama ni daftari, kalamu, hivyo vyote vinawezekana.
Kwa mfano, sawa, hilo kwa sababu limeingiza kiu katikati.
Naam.
Hem, tuliache kwanza.
Ndugu.
Ndugu mtangazaji, samahani, naomba niongee kitu kidogo hapo.
Sawa.
Unajua kuna mahitaji ambayo ni ya kawaida sana, alafu kuna mahitaji muhimu. Yaani napoongelea hilo kwa sababu kama yani nazidi kulisisitiza hili, kipaumbele hakikufanya usitimize majukumu yako kama mke, utayatimiza, lakini kipaumbele kinaenda kwa nani? Na kama mfano uliotoa huo, kuna majukumu ya muhimu, afu kuna mahitaji ya muhimu na kuna mahitaji ya kawaida ambalo hata mtoto unaweza usimpe daftari ukamwambia nenda kalichukue sehemu fulani. Hilo haimaanishi hujampa kipaumbele. Lakini kuna vitu vya msingi vya kumpa mtoto kipaumbele ambavyo unaona huu muda nilitakiwa niwe na mume wangu chumbani, tunabembelezana, tunaliwazana, tunaelezana habari za wiki nzima kazini kwangu kulikuwaje. Lakini huu muda mtoto ananitaka, natakiwa nijue mtoto wangu wiki nzima shuleni amefundishwa nini, amekutana na nani, wiki nzima mtoto amepitia magumu yapi. Unajua wazazi, ngoja,
Lakini pia baba sio kwamba kazini unakuwa naye.
ndio maana nasemaje, ule muda ni muda ambao nilitakiwa nikae na mwenzangu, tuliwazane, tuelezane stori za wiki nzima, kazini kwangu nimepitia nini, yeye anieleze amepitia nini.
Baba naye sana kwa kwenye majukumu yake, unajua amepitia mangapi?
Lakini sasa kwa sababu kuna mtoto pia ambaye ananihitaji, unaelewa kwamba zile stori za baba anaweza kunieleza, kwa sababu kila mtu anapitia changamoto zake kwenye maisha.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kama baba anapitia changamoto ambazo anahitaji alale kifuani kwa mke wake, abembelezwe, apetiwe, hata mtoto pia unajua tunapofeli kwamba huwa tunahisi watoto hawana changamoto, hata watoto pia wanapitia changamoto.
Kuna swali moja ambalo waga tulikuwa tunajiulizaga zamani. Kwa najiuliza kwamba tulikuwa tunapenda sana kuutumia huu mfano. Wewe umesimama kwenye juu kama hapa hivi.
Naam.
Umesimama juu hapa.
Ndio.
Alafu una mtoto wako na mume wako wamedondoka kwenye shimo. Wewe inabidi mkono mmoja ujishikilie sehemu, alafu mkono mmoja umdake mmoja kati ya kwao. Wewe Rukia utamdaka nani?
Mimi nitamtaka mume wangu.
Ah, toba we, uchungu wote wa leba ule nikamdake mwanamume.
Kwa sababu mume wangu ndiye yeye tu. Watoto nilimpata kupitia yeye.
Kwa hiyo mtoto wako utamwacha apelekwe kama azolewe, afanyaje, aende, ubaki mume.
Nitapata mwingine. Kwenye kuokoa kabisa mume wangu.
Mwenzangu mimi namuokoa mwanangu, kwa sababu yule mwanaume mimi naweza nikamwacha mtoto wangu akaenda na maji, nikarudi huku yule mwanaume siku mbili akaniacha. Si ajabu ukute hata kizazi chenyewe kimeshanoke, sipati mtoto mwingine, mume kaenda kuoa mwingine, nabaki peke yangu duniani.
Lakini ninacho kitulizo changu.
Hicho kitulizo kikikuacha, akikuacha
Mume wangu. We wapi? Na mwenzi vyote hivyo ananiachaje kwa
Lakini kwa
we viumbe hawa hawana muamana.
mfano?
Shoga yangu utambembeleza.
Mimi kipaumbele changu kitabaki kwa mume kwa sababu ndio kila kitu changu jamani.
Sikukatazi kumpa kipaumbele, ila
Sifikiri kumwacha mume wangu wala yeye kuniacha.
Lakini
katika hili nataka nikwambie, ufikiri kumwacha wala yeye kukuacha. Ila mnapoana pale, sherehe zote vigeregere, no one anajua kwamba huyu kesho atamwacha mwenzake, ataoa mke wa pili, wa tatu, wa nne. Kila mtu anaamini ni mimi, ni mimi tu. Kwa hiyo huu ni mfumo wa maisha ambapo ndio maana mimi kutokana na niliyoyaona duniani sitaki kujiwekea guarantee na mtu ambaye nimekutana naye kajaa meno 32 mdomoni,
Kabisa.
Lakini
alafu nikamsacrifice mtoto niliyembeba tumboni kwangu miezi 9.
epi kuna watu, ngoja kwanza, kuna watu ambao wamesaliti wa mama zao.
Lakini kuna
Wapo. Wapo. Nani mara nyingi zinatokea, lakini hiyo hainifanyi mimi nikamsaliti yule mtoto. Kwa sababu nini? Nikwambie mtangazaji, yule mtoto si nimemzaa. Hata nimemzaa labda leo anaitwa Hidaya. Hidaya na baba yake wako pale wawili. Nikamwacha Hidaya nikamchukua baba yake. Hata nikaja nikamzaa mwingine, ni mwingine, sio Hidaya tena. Baba yake anaweza kaniacha.
Ndio, lakini
Baba yake anaweza kaniacha, nikampata mume mwingine mwenye mapenzi kuliko yule na nikamsahau yule mwanamume. Lakini Hidaya sintamsahau milele.
Mimi niseme kwamba hii familia tayari imeanzishwa, imebarikiwa kuwa na watoto. Mimi kipaumbele changu kinabaki kwa mume. Nikiweza kumtuliza mume wangu, kwa hiyo hata ile furaha yake itakuwa ni ya kudumu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba nitawaumiza wale watoto au nitawadharau, hapana.
Kwamba hawezi.
Kitendo cha kujigawa vizuri kwenye kutoa huduma, lakini kipaumbele changu kitabaki kwa mume, ile itakuwa ni mafunzo tosha kwa ile familia yangu, kuanzia mume wangu na hata watoto.
Una lisali moja.
Ndio.
Hilo lisaa inabidi uligawe kwa hilo lisaa mmoja lazima azidi kati ya
Mume. Mume lazima achukue karibu
La, unajua Rukia, sawa, mume yani no,
dakika 45 zote
ngoja,
ngoja.
zinaenda kwa
Unajua
subiri.
mume.
namba samani.
Una lisali moja.
Ehe.
Inabidi uligawe na alitakiwi uligawe saa moja lazima azidi.
Mume wangu obvious.
Utampa muda zaidi mume wako.
Of course.
Aha, kwa hiyo
No, unajua
Nikubali.
elewa.
tatizo, kuna kitu ambacho watu huwa hamuelewi.
Subiri, ngoja. Nataka wewe uniambie kwamba kwa nini saizi umekubali kumpa muda zaidi mume wako?
Yaani hapo narudi kwamba nilimesema hivi, ninampa mtoto kipaumbele, lakini majukumu yangu kama mke yanabaki pale pale. Obvious mume lazima nitaspendi naye muda mwingi, ndio nalala naye kila siku.
Sawa. Nataka niende sehemu nyingine tena.
Naam.
Una baba,
Ndio.
una mtoto.
Sawa.
Na wewe kipaumbele chako ni baba.
Naam.
Lakini pia wale watoto ni wa kwako. Na ungependa sana kuona nafasi ya baba kwa wale watoto pia.
Kabisa. Naam.
Wewe unapenda kumwona mume wako akiwafanyia nini watoto wako?
Napenda kuona akiwa karibu nao, kama amewabeba au amewapakata, anacheza nao, anajaribu kama vile kama labda ana kitu ambacho anajua kitu gani mtoto kinamfurahisha, amemnunulia. Napenda hivyo.
Wewe unapenda sana kuona hicho.
Napenda kuona yuko, yaani anacheza na watoto wake.
Kwa sababu ndo faraja yako ya kwanza na yeye anawafariji wenzie.
Na watoto kabisa. Kama vile nilivyowafu. Yaani unakuta ni vitu ambavyo vya kurithishana. Mimi nimemfanyia baba yao na baba yao naye anawafanyia watoto, na watoto wakipata familia yao na wao wanakuja kuwafanyia kabisa.
Baba yao anawafanyia watoto. Watawafanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo manake imeanzia kwako.
Furaha imeanzia kwangu.
Manake wewe ndo shujaa wao.
Kabisa.
Haya. Happiness. Wewe watoto wako ndo kipaumbele. Lakini pia baba ana nafasi yake. Na nafasi, kwa sababu baba ana nafasi yake pia, ina maana kwamba pia baba ana nafasi kwa wale watoto. Wewe ungependa kumwona mume wako akiwafanyia nini watoto wako?
Yaani kitu kikubwa ambacho napenda mume wangu akifanya kwa watoto wangu ni yeye kuwa rafiki wa watoto wangu.
Kuwa rafiki yao, sio kuwa baba.
Yeah. Yani, yeah.
Hiyo umenikumbusha mpenzi mtazamaji, wakati sisi tunakuwa, unajua sisi ambao tulizaliwa kidogo uswahilini kule bwana, kuna vitu vikubwa vitatu sana ambavyo unatakiwa uviogope kwenye maisha yako. Jeshi, mwanajeshi yani akipita, kituo cha polisi na baba. Bwana, baba akikatiza kwenye siku hiyo, baba akiwa anaambia akitoka safari anarudi nyumbani. Ukiambia baba anakuja leo. Utatamani uhame humo ndani. Yaani siku hiyo usikii hata mbu anapiga kelele. Baba kaingia. Umeona? Lakini Happiness anasema kwamba yeye anatamani sana kuona Watoto wake wanakuwa rafiki mkubwa wa baba yao. Na nadhani kwamba hicho ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu siku zote watoto wanapenda sana kuwa na confidence, na confidence siku zote inajengwa na baba katika familia. Na mtoto akishakuwa na confidence hiyo, ina maana kwamba yeye pia itakuwa rahisi sana kuweza kusimamia kile anachokisema Rukia, kwamba wanakuwa na uwezo wa kwenda mbele na kurithishana na vizazi na vizazi na vizazi. Basi mpenzi mtazamaji bwana, hiyo ndo hali halisi ya Mezani Leo, kwamba bwana leo tulichokuwa tunakiangalia kwa undani sana, dada Rukia alisema kwamba baba anatakiwa kupewa kipaumbele, lakini dada Happiness amesema kwamba bwana mtoto ndo anapewa kipaumbele kuliko mtu yeyote. Lakini sasa mimi nataka tumalizie malizie kabisa bwana. Mimi naomba kwenye nafasi hii ya mama kuweza kumjali baba.
Naam. Ndio.
Naomba tumalizie kabisa pointi ya mwisho kabisa.
Ndio.
Kwa nini umempa kipaumbele baba? Ile ya mwisho mwisho ya kumalizia.
Yote ni kwa sababu nataka nimwenzi yeye tu.
Unataka umwenzi yeye.
Abaki kuwa wangu.
Rukia.
Yeye ndiye furaha yangu.
Yeye ndio furaha yako. Happiness. Kwa nini unampa kipaumbele mtoto kuliko baba?
Kwa sababu nataka kutengeneza mama bora na baba bora wa kesho.
Basi mpenzi mtazamaji, mimi nadhani majibu aliyoyatoa hapa wageni wangu walioko studio yapo sahihi sahihi kabisa. Mimi nakubaliana nayo kwa sababu kama wewe hujaweza kuliona alilotoa Rukia, basi umeliona alilotoa Epi. Mimi nilikuwa nahitaji kuweza kushare na wewe na tukaweza kuzijenga familia zetu na kila mtu akajua nafasi yake katika familia. Basi katika studio zetu leo nilikuwa nimetembelewa na dada Rukia. Karibu sana dada Rukia.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Umependeza, tabasamu lako.
Asante.
Kwanza we hivi hayo mambo alikufundisha nani? Wewe bana wewe.
Kungwi wangu.
Lakini pia mimi nimefurahishwa sana na mgeni wangu Happiness.
Tumefundwa.
Bana, mimi nashukuru sana kwa kuwepo nawe studio. Lakini pia nawe una ufundi wako ndugu yangu, au ulisoma chuo?
Akili tu.
Akili tu. Bana, hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa ndani ya Mezani Leo. Basi mpenzi mtazamaji, mimi naomba tukutane muda na wakati kama huu wiki ijayo. Usikose, kwa sababu wiki ijayo nimekuandalia jambo poa kabisa kwa ajili yako. Bye, wiki ijayo. Bye bye. Chii.